Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, leo katika maandiko haya matakatifu, tukianzia na somo la kwanza, tunaona Yakobo na Yosefu wanaaga dunia. Na somo hili kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 49 aya 29 hadi 33, aya 50, aya 15 hadi 25 inaeleza ubinadamu wetu. Sisi sote tuko hapa duniani safarini, hakuna ambaye atakaa milele yote, na hii inaeleweka kwa kila mmoja wetu, kwa sababu tumeshawahi kuwaona ndugu zetu, jamaa zetu walio karibu na sisi wanakata roho, wanakata pumzi. Tunachanga pesa, tunakwenda kuwazika vijijini mwetu, lakini bado tunashindwa kuelewa kwamba na sisi safari hiyo ni ya kwetu pia, ni bado tu siku hazijafika. Na hivyo mwaliko wa Mungu ni kwamba tuishi kwa upendo, tusaidiane sisi kwa sisi, tusijenge chuki, tusijenge uovu kwa wenzetu, tujikubali kama alivyotuumba Mungu mwenyewe, kwani kila mmoja wetu ana sehemu yake ambayo Mungu amemwandalia, aidha katika utendaji wa kazi, utendaji wa familia, utendaji wa maisha na kadhalika na kadhalika. Kila mmoja wetu ana nafasi yake kujazilisha pale ambapo mwenzetu ameondoka. Na tunaona hili sasa sambamba na somo la Injili, somo la kwanza. Yusufu katika uchanga wake alipendwa sana na baba yake na alichukiwa sana na kaka zake kwa sababu ya kupendwa na baba yake. Na alianza kazi angali bado mdogo kabisa. Yeye alikuwa hajui habari ya chuki, alikuwa anajua habari ya kutunza mbuzi, kondoo wa baba yake na kuwarudisha kwa wakati mzuri nyumbani. Na hii ilimfurahisha sana moyo wa baba yake, akampenda kuliko hata kaka zake. Na kaka zake wakamuona huyu kama ni changamoto kwa baba, na wakaona ni vizuri wamtafute wamuue ili asipate kusifiwa tena na baba yake, na biashara hiyo iishe, na baba aanze kuwapenda wale wakubwa wake. Na kweli walidhamiria hivyo na wakafanya hivyo. Akasema badala sisi kumuua huyu mtu, hii ni damu yetu, kwa nini tusimtupe tu kwenye shimo huku ateketee polepole? Na wakafanya hivyo, wakamtupa kwenye shimo kwa lengo kwamba afe polepole. Wanarudi nyumbani, baba anamuuliza, kwapi mwanangu Yosefu? Wanasema yuko kwenye malisho tu, atakuja. Siku ya kwanza, siku ya pili, bahati nzuri wakapita watu pale, wakasikia sauti yake, wakambeba, wakamuondoa katika shimo, wakampeleka huko Misri. Yosefu akaanza kukua. Baba bado anamtafuta mtoto wake kwa udi na uvumba na kuweza kumpata. Njaa ikaja kubwa, na ndipo wale kaka zake wakajua kwamba Yosefu ni mtu mkubwa sasa, wamemwona, wakampa taarifa baba yake, naye akawatuma kwa baba yake pasipo wenyewe kujua. Wapendwa, katika maisha yetu tunajifunza jambo moja: tusiwe na chuki kwa wenzetu na ndugu zetu au jamaa zetu au watu tunaofanya kazi pamoja nasi Katika maeneo hayo mbalimbali. Chuki ya hawa kaka zake ya Yusufu ndizo zilizompeleka na kumuinua huyu Yusufu katika utumishi wake. Wapendwa, hauwezi kujua malipo ya chuki au hasira unayomfanyia mwenzako wa damu. Inaweza kuwa ni damu ya baba mmoja na mama mmoja, au damu ya upande wa baba yako, damu ya upande wa mama yako, bado ni damu yako. Inaweza kumpaisha yule unamchukia akakuzidi kabisa, yule unamtendea mabaya maovu, Mungu akamuinua kwa njia zake kabisa. Leo hii tunapo namna pekee tupendane. Nafasi aliyokupa Mungu ni yako hiyo, itumie kwa wokovu wa familia yako, kwa wokovu wa jamii, kwa wokovu wa taifa letu labda la Tanzania. Mungu hamwachi mja wake aangamie. Kila mmoja ana nafasi yake hapa duniani. Wewe usione kwamba labda hauna mwenza. Tena Mungu hawezi kukuumba wewe pasipo mwenza wako. Unaye mwenza tayari, labda umeshindwa kumpata katika hali ya kinadharia. Unabidi ukae chini, uombe, ufunge, ushiriki ibada za misa takatifu, umwabudu Yesu Ekaristi, akufunulie yule wa kwako. Yupo, yupo kabisa. Lakini zaidi, uache kulalamika, uache kunung'unika na kumnung'unikia Mungu, bali acha Mungu afanye kazi yake. Na ndivyo alifanya kwa Yusufu, na ndivyo atafanya katika maisha yako. Kwa hiyo leo hii tujitahidi namna pekee, tusiwe na hasira, tusiwe na chuki, tusiwe na roho zisizotakia wenzetu mema. Mungu atawasimamisha, si wewe wala si mimi, kwa njia zake mwenyewe. Tujifunze hayo na tuyaweke katika fahamu zetu, ili tujue kwamba tunapita pita. Mimi nilikuwa na babu zangu, mabibi zangu, nilikuwa na baba yangu na mama yangu, wote wametangulia, na mimi labda nitatangulia kwa wakati ufao. Kwa dunia hii tunapita. Tuishi katika upendo, tusaidiane sisi kwa sisi, na hakika tutaishi baraka za Mungu sasa na hata milele. Katika somo la Injili, wapendwa katika Kristo, tunaona sasa Yesu anaongea na wanafunzi wake na mitume wake, na hii sasa imekuwa ni kama kazi yake ya mwisho kuwatuma. Sisi hatuna mitume wa Yesu kwa sasa, sisi hatuna wanafunzi wale wa Yesu kwa sasa, lakini sisi katika kizazi chetu ni watume wa Mungu, ni mitume wa Mungu, ni wanafunzi wa Mungu, si miti, si maua, bali binadamu. Na sisi tunatumwa leo, na Yesu anatupa roho ya ujasiri kama alivyowaambia hao wanafunzi wake kwamba msiogope, hata nywele zenu hesabu zake zinajulikana kwa Mungu. Nendeni sasa mkafanye kazi ya uinjilishaji kwa matendo na kwa maneno. Nawaambia wazi kwamba mtakutana na watakaowapinga, wengine mtauawa, wengine mtatengwa, wengine mtafungwa, lakini haya hayana budi kutokea kwa sababu ya neno la Mungu. Msiache kulihubiri neno la Mungu, mliweke mbele na itakuwa faida kwa wengine, kwa vizazi vijavyo. Kwa Kristo tunajifunza nini katika somo la Injili? Jambo moja tu, tumaini la kuwa na roho ya ujasiri na kuepuka hofu. Yesu anatupa tumaini la kuwa na roho ya ujasiri. Inakuja kwa njia ipi? Inakuja kwa kupata uhakika Kwamba Mungu akiamua chochote kile kitafanyika kwa nguvu yake. Wewe ni chombo cha kuleta hiyo habari njema kwa wenzako. Hivyo usikumbatie hofu. Hofu ni tunda la shetani. Hakika hofu inaweza kaja kwako labda katika mitihani unayofanya. Wanafunzi wamemaliza mitihani yao sasa ya vyuo vikuu, baadhi yao walikuwa na hofu, lakini kwa uwezo wa Mungu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu walivaa roho ya ujasiri na kufika katika mwisho mwema wa masomo yao. Baadhi yao wamemaliza masomo tayari, wanasubiri tu mahafali. Baadhi yao wamehamia eneo lingine, labda mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wa tano katika maisha yao. Tunaalikwa namna pekee tusijenge hofu katika maisha yetu. Tunapata na hofu kwa msiba wa baba au mama, na ule alikuwa tegemeo la maisha yako. Huyu mtu anapata hofu ya maisha. Nani atanisaidia pesa tena? Nani atanilisha? Nani atasomesha watoto? Hofu ipo katika maisha yetu. Leo hii tunaalikwa tumwangalie Yesu ambaye nywele zako zimehesabiwa. Anajua njia stahiki ya kukuwezesha wewe kufunga au kuziba pengo la yule ambaye ametangulia katika haki. Mimi nakumbuka nilipofiwa na baba yangu, haijapita hata mwaka, mama naye akamfuata. Nilishikwa na hofu kabisa, kwa sababu nilikuwa niko nasoma chuo ardhi, najiandaa kujiunga na masters. Sasa kaangalia nani ataweza kusaidia nyumbani. Kana hofu ya kuanguka hata katika mtihani, hofu ya kurudi nyuma kifamilia. Lakini kwenda kumzika tu mama, sijakaa kidogo nikasikia simu, Rimisho, unaomba uje chuo kikuu kwa ajili ya interview. Nikashtuka. Ni siku ya kwanza tumemaliza tu matanga ya mama, hata sikuyamaliza kabisa. Huyo speed nikaja Dar es Salaam kwa interview, nikapita interview, nikasema Mungu anatengeneza njia kama unamwamini, kama unaweka maisha yako kwake, yeye hakuachi hata mara moja. Kuna baadhi yetu tumefiwa na wenza wetu, watoto wetu ambao tulikuwa tunawategemea kabisa katika maisha yetu. Leo Yesu anasema ndiyo, imekupasa na imempasa kuondoka, lakini mimi ndiye tegemeo la maisha yako, maisha yangu. Wapendwa, tukimtegemea Mungu katika mapito tunayopata kwa roho ya ujasiri, tunapata yote. Lakini tukibaki kunung'unika na kuendekeza labda ya kulia, ndiyo jambo jema, kwa sababu tumempoteza mtu. Lakini mgeukie Yesu, mwambie Yesu, naomba uzibe nafasi aliyokuwa amefanya ndugu yangu huyu, nilikuwa siwezi kabisa. Atatengeneza njia, ataziba hiyo pengo lako. Cha muhimu ni kwamba usikate tamaa, wala usidhihaki imani yako, wala usiseme sasa mimi kuanzia sasa sitaenda kanisani tena, huyu Mungu alimchukua huyu ni mpendo wangu. Sio Mungu hata mara moja. Hakuna Mungu tena. Nilimwomba apate uponyaji, lakini amemchukua. Yuko wapi? Kuna baadhi ya watu wanafikia hatua ya kuhasi hata imani yao, wanachukua hatua hata ya kukimbia familia zao, wanachukua hatua hata ya kusema sasa watoto wapelekwe mayatima, siwataki tena. Hapana, hata mara moja. Mungu anatenda muujiza hatua kwa hatua, alazimishi. Anajua jukumu lake, anajua kwamba huyu tayari ameomba kwa moyo thabiti, ngoja nimuondolee hii hofu kwa kumtengenezea rafiki, kumtengenezea mtu ambaye ataziba nafasi hii. Katika Kristo, Tunaalikwa leo katika somo la Injili, tusikate tamaa. Ndio maana Yesu anawaambia wazi wazi, mtakataliwa, akupindisha ukweli, mtasulubiwa, mtatengwa. Na kweli wakayaona hayo. Leo hii na sisi tunaalikwa namna pekee katika imani yetu ya Kanisa Moja Katoliki la Mitume, halina compromise. Ina maana kwamba nakwambia ukweli, akwambia kwamba ukija kusali hapa basi leo hii kutoka tumepata gari. Hiyo sio ibada, ni ibada ya uongo, kwa sababu Mungu anapima jinsi unavyojiweka katika kumtafuta yeye, hatua kwa hatua, kuanzia sala za jumuiya, sala za familia, sala za kanisa. Anakuangalia, anaangalia uaminifu wako, anaangalia majitoleo yako, anaangalia jinsi wewe unavyokuwa msikivu kwa neno lake takatifu. Unapotimiza wajibu wako, kama ni kutoa zaka 10%, anaangalia yote hayo. Sio Mungu wa mwendo kasi. Wakati wa matatizo tunamkimbilia haraka haraka, wakati wa shida tunamkimbilia haraka. Hapana, ni Mungu ambaye ana taratibu zake za ajabu kabisa. Tumeona kwa Yusufu anamtengenezea nafasi ya kuwa mkubwa, akijua kwamba itafika wakati kutakuwa na njaa tu, utamkuta sabosi huyu. Mungu anaandaa kwa taratibu zake. Usikate tamaa unapopata magumu, usikate tamaa pale unapoachwa, labda na mwenza wako, labda na ndugu wa upendo kabisa, au kaka yako, dada yako alikuwa anakusaidia kwa kila kitu. Usikate tamaa. Mungu anatengeneza njia kama alivyotengeneza hata kwangu mwenyewe. Mimi nijiuliza sasa tutafanyaje? Tutaishi vipi? Tutaendaendaje? Nani tena atakuwa katika maisha ya familia? Hakuna. Lakini kumbe ni wewe unatengenezwa kwa njia isiyo sahihi. Hata hivi leo hii, labda leo hii wewe unapikwa. Unapikwa wewe mkombozi wa familia yako. Unapikwa leo hii hapa hapa katika ibada hii ya misa kuwa msaidizi wa ndugu zako. Unapikwa leo hii hapa kuwa ndio mbeba watoto wa watoto wako. Unapikwa kwa maisha baadaye, huwezi kujua neema ya Mungu ilipo. Ndio maana leo hii anawapa walau njia sahihi hawa wafuasi na wanafunzi wake. Msiogope, kwa sababu kama mkiasikia gizani, yawekeni wazi. Msiogope. Kama mnayaona yamejificha mahali fulani, yasemeni wazi. Msiogope, kwa sababu anajua njia ya kukutengeneza wewe, kunitengeneza na mimi. Leo hii wapendwa katika Kristo, nasi tumekuja kutengenezwa, tumekuja kupikwa ili tuive na mwisho tuepuliwe kwa nafasi usiyojua wewe, kwa jamaa zako, kwa ndugu zako, kwa watu wa karibu wako. Umekuja kutengenezwa, na hakika utakuwa kama nilivyosema. Umekuja kupikwa, utaiva, utaepuliwa, utakuta tayari una nafasi yako ambayo Mungu amekuandalia. Tuombe Mungu leo hii tusikate tamaa, tuilinde imani yetu, ina zawadi tele na kubwa katika maisha yako ya hapa duniani. Zaidi tumtegemee Mwenyezi Mungu, tumwangalie yeye, tumgeukie yeye. Yeye ndiye mpaji wa kila kitu kwa wakati wake. Inaweza kuwa labda sio leo kwangu mimi, unaweza kupata kwa paroko wa parokia yako, unaweza kupata kwa askofu wa jimbo lako, unaweza kupata kwa mkatekista anayesimamia mafundisho ya watoto wako. Isiwe mimi, isiwe mtu mwingine. Mungu anapanga kwa taratibu zake. Muhimu ni kwamba ishi imani yako, itetee imani yako, ipiganie imani yako na ilinde imani yako, na Mungu atatenda kile unachotamani katika maisha yako ya sasa na baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.